Tafrija zinanoga. Kituo kinachofuata sasa hivi ni page number 3 kwenye Amplifier Clouds FM. Frida Amani pamoja na Millard Ayo on your radio Clouds FM. Yeah. Na makazi ya Morogoro ni 88.7. Jezi mgongoni hiyo una shine.
Ndio.
Na jezi ni ya blue. We tukae mawinguni mpaka 12.
Oh yeah.
Yeah. So sasa hivi tunakutanishwa na Yahya Njenge. Okay.
Oh, wow.
Ladies and gentlemen, brothers and sisters, wadai kwa wadaiwa, haujakosea hujapotea, na hii ni mida ya page number 3. Yahya Njenge is in the house.
In the building.
In the building.
Tuko naye.
Yeah.
Jamaika mwenyewe hapo yuko pembeni yetu.
Yeah.
Hello.
Basi sawa bwana, tuko vizuri sana leo bwana.
Bana fresh. Yeah.
Tutakuwa tunawatazama hapa nyota takriban wanne kutoka katika ligi mbalimbali ambazo zinafuatiliwa zaidi nchini Tanzania, ambao walifanya vizuri sana msimu uliopita, lakini msimu huu wanahangaika kuamka tena. Mambo yanaonekana kuwa kidogo magumu kwa upande wao.
Okay.
Wanasema kuna usemi maarufu sana ambao umekuwa ukitumika sana. Huo usemi uliwahi kuzungumzwa na moja ya washindani wa mbio za magari kutoka Uingereza, anaitwa Allan McNish. Aliwahi kutumia msemo wa kwamba ni ngumu sana kuwa namba moja, lakini ni ngumu zaidi kubaki namba moja.
Yeah.
Kwa hiyo siku zote tuwaheshimu sana wale ambao unakwenda unapambana, unafika namba 1 na unabaki kwa miaka mitatu, minne, mitano ukiwa namba 1, sio kitu kidogo, ni kazi ngumu sana. Sasa hiko ndicho ambacho kinawakuta hawa nyota ambao tunajaribu kwenda kuwatazama leo, ambao walifanya vizuri sana msimu ulioisha, lakini msimu huu mwanzo wao umekuwa ni wa kusuasua kwa kiasi kikubwa, japokuwa ziko sababu mbalimbali zinasababisha baadhi yao kuonekana wametikisika kidogo. Tunaanza na katika ligi kuu ya Tanzania bara.
Yeah.
Kwenye ligi kuu ya Tanzania bara tunawatazama nyota wawili ambao walikuwa ndio washindani kwenye mbio za ufungaji bora, lakini vile vile katika kuwania tuzo ya mchezaji bora wa ligi kuu ya Tanzania bara. Hapa nawazungumzia Stephane Aziz Ki pamoja na Feisal Salum Abdallah.
Uh-huh.
Hawa wote wawili ukitazama mwendo wao ulivyokuwa msimu uliopita na namna ambavyo wameanza msimu huu, unaona kuna tofauti tena kubwa tu.
Yeah.
Msimu ulioisha Stephane Aziz Ki alimaliza na magoli 21 kama mfungaji bora. Feisal Salum alimaliza na magoli 19 akiwa nafasi ya pili kwenye mbio za ufungaji.
Yeah.
Lakini Stephane Aziz Ki akawa ndio mchezaji bora pia wa ligi. Lakini hadi sasa Azam ya Fei Toto imeshacheza mechi 8. Feisal hajafunga goli hata moja mpaka sasa. Young Africans ya Stephane Aziz Ki imeshacheza takriban mechi 6 sasa 7, mechi 7 inakwenda.
Uh-huh.
Lakini bado Stephane Aziz Ki yeye ana goli moja peke yake amefunga katika hizo mechi zote. Maanake ni ishara tosha ya kwamba hawa watu mwanzo wao umekuwa ni wa kusuasua. Japokuwa inawezekana zipo sababu ambazo zinaingia akilini kiasi. Kwa mfano kwa Stephane Aziz kidogo ukitazama msimu huu dakika zake za kucheza zimekuwa limited kwa kiasi fulani, hasa baada ya ongezeko la watu kama Clatous Chota Chama. Manake kuna namna ambayo mgawanyo ule wa dakika ili wao wachezaji kila mmoja apate dakika za kucheza kwa wakati wake umepungua ukilinganisha na vile ambavyo Aziz Ki alikuwa akitumika msimu uliopita. Kwa Fei Toto yeye kuna mabadiliko makubwa ya benchi la ufundi. Benchi la msimu uliopita halipo, kuna benchi jingine. Kwa hiyo nalo linawezekana linamtumia Feisal kwa mtazamo ambao ni tofauti na benchi la ambalo Yusuf Dabo alilitengeneza. Kwa hiyo hawa ni wachezaji wawili kutoka ligi ya Tanzania ambao msimu uliopita namna yao waliofanya kazi ina tofauti kubwa sana na msimu huu. Lakini tukitoka nyumbani Tanzania, tunakwenda nchini Hispania. Tunakutana na mtu anaitwa Jude Bellingham. Jude Bellingham ni katika wachezaji ambao walikuwa na msimu bora sana uliopita. Ulikuwa ni msimu wake wa kwanza ndani ya Real Madrid, alifunga magoli 19 na kupiga pasi 6 za magoli katika msimu wa kwanza, na kuna wakati alifunga nafikiri katika mechi 8 za kwanza mfululizo. Kwa hiyo ni miongoni mwa wachezaji ambao walianza vizuri sana maisha yake kwenye La Liga, lakini msimu huu mpaka hivi tunavyozungumza Jude Bellingham bado hajaonja ladha ya kufunga goli kwenye La Liga na timu yake inaendelea na mapambano. Japokuwa pia kwa Jude Bellingham naye sababu kubwa ambayo inaonekana inawekwa sana ubaoni na kuzungumzwa zaidi ni mabadiliko ya kimfumo ambayo Madrid Msimu uliopita kabla ya Madrid kumpata Kylian Mbappe, walikuwa wakitumia zaidi ule mfumo unaitwa 442 Diamond. 442 ambayo inafanya kuwe na washambuliaji wawili katikati, halafu nyuma yao kunakuwa na kiungo mmoja mshambuliaji ambaye anawasupport wale washambuliaji wawili. Sasa msimu uliopita kulikuwa mbele pale Carlo Ancelotti alikuwa akiwapanga Rodrigo na Vinicius, halafu nyuma yao ndo anatokea Jude Bellingham. Sasa muda mwingi sana ilikuwa inampa uhuru wa kuwa kwenye box la timu pinzani na kuhusika kwenye majaribio ya kufunga magoli, na alikuwa anafanikiwa. Lakini msimu huu tangu ingizo la Kylian Mbappe limefanyika ndani ya Madrid, kuna namna ambavyo matumizi ya Jude Bellingham yamebadilika. Msimu huu Madrid wanacheza 4-3-3. Maana yake kunakuwa na watu watatu kwenye eneo la ushambuliaji.
Yeah.
Mbappe katikati, Vinicius upande mmoja na upande mwingine Rodrigo.
Rodrigo.
Maana yake sasa hii Jude Bellingham analazimika kujikita zaidi kufanya kazi zake kama kiungo. Zile kazi za kishambuliaji anazifanya kwa uchache sana, kwa sababu tayari kuna namba ya wachezaji watatu hapo kwenye lile eneo la mbele yake.
Lakini sehemu yake ambapo anacheza na anapaswa kucheza si kwenye kiungo.
Ni kwenye kiungo. Hiyo ndio kazi yake mama ambayo anatakiwa kuifanya.
Basi.
Kwa hiyo lakini msimu uliopita alifanya bonus nyingi sana kiasi kwamba mashabiki wengi wanajaribu kumhukumu kupitia ile performance ya msimu uliopita pasipo kuangalia haya mabadiliko ya kimfumo ambayo Madrid wameyapitia kwa msimu huu ambayo yanamuathiri pia Jude Bellingham kwenye kufunga. Na mchezaji wa nne na wa mwisho katika orodha hii ni Phil Foden kutoka Manchester City. Phil Foden alikuwa ndio MVP wa ligi kuu ya England, alikuwa ndio mchezaji bora wa Premier League msimu uliopita, akifunga pia magoli 19, pasi 8 za magoli. Alikuwa na msimu mzuri sana Phil Foden. Ushindani ulikuwa mkubwa sana kwenye tuzo, lakini bado alishinda tuzo na wengi wali appreciate kwamba ilikuwa kama ni kitu ambacho ana deserve. Lakini msimu huu Phil Foden ni miongoni mwa wachezaji ambao nao wana struggle kwenye Premier League, kufunga kwake imekuwa ni mtihani.
Yeah.
Haaland ameanza vizuri sana, vile vile ambavyo alianza msimu ulioisha ndivyo ambavyo na msimu huu ameamka hivyo hivyo. Lakini kwa Phil Foden mambo yamekuwa tofauti kidogo kwa upande wake, na amekuwa akistruggle katika kuingia kambani. Kwa hiyo hawa ni nyota wanne ambao kimsingi wao waliwahi kuwa namba moja, lakini wana struggle kubaki kuwa namba moja. Japokuwa msimu bado ni mrefu, wanayo nafasi ya kuamka na kurejea tena kwenye mstari, lakini bado itakuwa haifanani na kile ambacho alikifanya msimu ulioisha. Mtu kama Faisal kwenye mechi 4 tu za kwanza msimu uliopita tayari alikuwa na magoli 5, lakini msimu huu tayari mechi 8 za kwanza hana goli, kitu ambacho sio jambo la kawaida. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo mambo yanakwenda. Kazi ni ngumu sana kubaki kuwa namba moja. Ni ngumu kuwa namba moja, lakini kubaki namba moja ni ngumu zaidi vile vile. Kwa hiyo ni kwa uchache na ni tathmini fupi ya wale nyota ambao walikuwa na msimu bora uliopita, lakini msimu huu mambo ni magumu kwao.
Hello.
Okay.
Yeah.
Bwana fresh sana ya Henjeng.
Poa poa kabisa.
Imekuwa unyama kwenye page namba 3. Frida Amani waga anacheka kama vile ukiwa na ripoti kutoka nje ya studio ile. Ukiwa unasema ile ni kweli kabisa, ni muda wa page namba 3.
Nani ameleta hiyo story yaha unanijua? Mnafiki nani? Anaeleta ndo anaijua hiyo bana.
Mwenyekiti na katibu wote mko kapu moja.
Basi ananiambia hapa mwambie
No.
Basa.
ni muda wa page namba 3, ni kweli eh? Hapo unasema ni kweli kabisa.
Na Watanzania wote wanapenda tu pale unavyosema ni kweli. Yaani inawafurahisha sana.
Wamekuambia nini Frida?
Hamisi, unajua wananiambia maanaga baya, wananiambia mambo mengi ya kwako.
Yaani hapo Frida anapocheka kinafiki anacheka mpaka anaingia chini ya meza.
Haya bwana.
Unajua wale watu wanaocheka namna hiyo? Noma sana. Basi sawa.
Oh yeah.
Poa.